Mheshimiwa Spika, naomba kutoa taarifa kwa bunge lako likikaa kama kamati ya matumizi limekamilisha kazi zake. Naomba taarifa ya kamati ya matumizi ikubaliwe na bunge lako. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Sasa nitawahoji kwa mujibu wa utaratibu wetu. Waheshimiwa wabunge wanaoafiki hoja ya Waziri wa Maji kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Maji kwa mwaka 2022/2023 waseme ndio. Wasioafiki waseme sio. Hawa. Waheshimiwa wabunge, hii ni moja kati ya bajeti ambazo zimeafikiwa na bunge zima. Kwa hivyo nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri wa Maji, Naibu Waziri wa Maji, Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu na watendaji wote. Niwapongeze kwamba bunge limeafikiana na yale ambayo mmesema mnaenda kuyafanya na wamekubaliana na yote mlioahidi, na sisi tunawatakia kila laheri kwenda kutekeleza hayo yote mliosema mnaenda kuyafanya. Na nichukue fursa hii, waheshimiwa wabunge, kuwashukuru sana kamati yetu ya Kilimo, Mifugo na Maji kwa kazi nzuri wanayoifanya. Mpaka tukifikia hapa kuipongeza hii wizara, maana yake kamati yetu inafanya kazi nzuri ya kuisimamia wizara hii. Kwa tunawapongeza sana mwenyekiti, makamu mwenyekiti na wajumbe wote wa kamati hii kwa kazi nzuri kwenye sekta hii muhimu kabisa ambayo inazungumzia uhai wetu sisi kama wanadamu. Waheshimiwa wabunge, kwa kusema hayo sasa niseme rasmi kwamba makadirio ya mapato na matumizi kwa Wizara ya Maji kwa mwaka wa fedha 2022/2023 yamepitishwa rasmi na Bunge. Mheshimiwa Waziri na watendaji kazi wako wote tunawatakia kila laheri katika utekelezaji wa yale yote mliyosema mnaenda kuyafanya. Na jambo lingine ambalo Mheshimiwa Waziri umelizungumzia hapa, lakini kwa msisitizo, kwa sababu kuna hoja ilijitokeza tukiwa